Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, Regina, habari kuu asubuhi ya leo. Slovakia imekuwa nchi ya hivi karibuni ya Jumuiya ya Ulaya kuweka upya vizuizi vikali vya kupambana na maambukizi ya COVID-19 baada ya rais wa EU Ursula von der Leyen kuahidi kuwa chanjo zitaanza wiki ijayo. Huko Denmark, waziri mkuu Mette Frederiksen ametangaza kuwa maduka ya jumla yatafungwa leo Alhamisi na shughuli zingine zote zitafungwa kabisa kuanzia tarehe 25 Disemba hadi tarehe 3 Januari. Ametetea hatua hizo kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Vi gør det, vi gør i dag.
Litakuwa na athari kubwa na mbaya zaidi kwa uchumi.
Flere og mere alvorlige konsekvenser for samfundsøkonomien. Det her er alvorligt.
Ni hali mbaya kusema kweli, nina wasiwasi sana juu ya jinsi itakavyokuwa katika miezi ijayo ya msimu wa baridi ambayo ndio unaweza kuwa wakati mgumu zaidi katika mapambano yetu dhidi ya virusi vya korona. Tuna nafasi sasa, nafasi nzuri zaidi ya kuweza kudhibiti janga hili. Tusipofanikiwa kufanya hivyo, hili litatuathiri sisi sote.
Hvis det går galt, så kommer det til at ramme os alle sammen.
Maafisa kutoka kwa timu inayoshughulikia ubadilishaji wa madaraka kwa Joe Biden wamesema rais mteule atapata chanjo ya COVID-19 mapema wiki ijayo. Bwana Biden amesema si kwamba anataka kuwa miongoni mwa watu wa kwanza wanaoipata chanjo hiyo, ila ni kwa sababu tu anataka kuwaonyesha raia wa Marekani kuwa chanjo hiyo ni salama. Mkosoaji maarufu wa rais wa Rwanda ambaye yuko gerezani kwa mashtaka ya ugaidi anasema anaishtaki kampuni ya ndege ya Ugiriki kwa kusaidia kile alichokiita utekaji nyara wake na kurejeshwa nchini Rwanda. Paul Rusesabagina alikuwa akiishi uhamishoni Marekani na Ubelgiji na anasema kuwa mnamo Agosti alikusudia kutembelea Burundi kwa ushirika wa kuzungumza na kanisa, lakini alipopanda ndege hiyo ya kibinafsi huko Dubai, badala yake alisafirishwa kwenda Rwanda. Na serikali ya Brazil inasema itaanza mpango wa chanjo kwa wingi dhidi ya COVID-19 mwezi wa Februari, huku nchi hiyo ikiripoti idadi kubwa ya maambukizo kila siku. Rais Jair Bolsonaro amesema dola bilioni 4 zimetengwa kununua mamilioni ya dozi mara tu wasimamizi wa afya wa Brazil watakapotoa idhini yao kwa moja ya chanjo iliyozinduliwa hivi karibuni. Hatua hii inaashiria mabadiliko makubwa katika msimamo wa Bwana Bolsonaro juu ya janga la corona, kwani awali alielezea virusi hivi kama aina nyepesi ya homa na mara kadhaa amepuuzilia mbali makali yake. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya, huko mkoani Nyanza unatupata kupitia Kaya FM, Abudi FM nchini Tanzania na Nile FM nchini Uganda. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda, na kwa kuanzia tuanzie nchini Nigeria ambako majimbo manne kaskazini mwa Nigeria imefunga shule zote kufuatia tukio la kutekwa nyara kwa mamia ya wanafunzi katika jimbo la Katsina, tukio lililotokea siku ya Ijumaa iliyopita. Wanamgambo wa Kiislamu wa Boko Haram wamesema wanahusika na utekaji nyara huo wa wanafunzi. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Majimbo manne kaskazini mwa Nigeria yamefunga shule zote kufuatia tukio la kutekwa nyara kwa mamia ya wanafunzi katika jimbo la Katsina. Amri hiyo ya shule kufungwa imetolewa katika majimbo ya Kano, Kaduna, Zamfara na Jigawa. Muungano wa walimu nchini Nigeria pia umetishia kufanya mgomo kulalamikia ukosefu wa usalama nchini humo. Muungano huo umesema kwamba wanafunzi na waalimu wanalengwa na makundi yenye silaha pamoja na wateka nyara. Mamia ya wanafunzi walitekwa nyara wiki iliyopita katika shule ya sayansi inayopatikana Kankara. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Boko Haram limedai kuhusika na utekaji nyara huo. Serikali kuu ya Nigeria haijatoa ripoti yoyote kuhusu mazungumzo na waliohusika katika utekaji nyara huo kwa lengo la kuachilia huru wanafunzi hao. Gavana wa jimbo la Katsina, Aminu Bello Masari, aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter mwishoni mwa Jumatatu, mazungumzo yanaendelea kuhakikisha usalama wa wanafunzi na kurudi kwa familia zao. Vyanzo vya usalama vilivyotajwa na shirika la habari la AFP vilisema Boko Haram iliajiri magenge matatu ya eneo hilo Kutekeleza shambulio hilo, huku chanzo kimoja kikisema watoto hao walikuwa wamechukuliwa mpaka mpakani katika jimbo la Zamfara na kugawanywa katika magenge tofauti, na baadhi ya magenge hayo yalikuwa yamewasiliana na mamlaka juu ya kuachiliwa kwa wanafunzi. Zaidi ya wanafunzi wavulana 300 hawajulikani walipo hadi sasa baada ya watu waliokuwa wamejihami kwa silaha kushambulia shule ya sekondari mjini Kankara katika jimbo la Katsina kaskazini magharibi mwa Nigeria. Shambulio hilo limewakumbusha wa Nigeria utekwaji nyara wa mamia ya wasichana kutoka Chibok kaskazini mwa jimbo la Borno miaka 6 iliyopita.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema timu ya wataalam 10 wa kimataifa mwezi ujao watakwenda katika mji wa Wuhan nchini China kuchunguza chanzo cha virusi vya korona. Beijing imesita kukubaliana na uchunguzi huru uliofanywa miezi kadhaa iliyopita, huku ikichukua miezi kadhaa ya majadiliano yenye kuwezesha WHO kuweza kuingia katika mji huo. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Virusi vya korona vinadhaniwa kuwa vilisambaa kutoka katika soko linalouza wanyama. Lakini utata wa chanzo hicho umesababisha mvutano haswa na Marekani. Rais Donald Trump na uongozi wake wamelaumu China kwa kujaribu kuficha wimbi la mwanzo la virusi vya korona. Mmoja wa wataalamu wanaosafiri kwenda Wuhan, China katika timu hiyo, mwanabiolojia Fabian Leendertz kutoka taasisi moja nchini Ujerumani, amesema kwamba shirika hilo halilaumu, ila lengo ni kuzuia mlipuko wa magonjwa baadaye. Dr. Leendertz amesema lengo lilikuwa kujua ni lini virusi hivyo vilianza kusambaa na ikiwa imetoka Wuhan ama la.
How the disease is transmitted, and what can be done about it.
Katika siku za mwanzo za virusi hivi, ugonjwa huu ulifuatiliwa katika mji wa Wuhan. Mwaka uliopita, daktari mmoja nchini China, Li Wenliang, alijaribu kuwaonya wafanyakazi wengine juu ya uwezekano wa mlipuko mwingine wa virusi vya korona. Dr. Li alifariki mwezi wa pili mwaka huu baada ya kupata maambukizi wakati alipokuwa akimhudumia mgonjwa. Lakini hata hivyo, taarifa kutoka China zinasema kuwa vyombo vya habari vinadai kuwa COVID-19 inaweza kuwa imeanza nje ya China. Ofisi ya mkurugenzi wa usalama nchini Marekani imesema kuwa inachunguza pia kama mlipuko wa ugonjwa huo ulilipuka kutokana na mahusiano na wanyama ama shida za maabara.
Ni Halima Nyanza. Cholo Abdi Abdullah, raia wa Kenya, akitajwa kama mmoja ya washirika wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab aliyepanga njama kufanya shambulizi kwa mtindo kama ule wa shambulio la Septemba 11 nchini Marekani, apelekwa mjini New York akitokea Ufilipino alikokuwa anashikiliwa kwenda kukabiliana na mashtaka ya ugaidi dhidi yake.
Raia huyo wa Kenya Cholo Abdi Abdullahi alihamishwa kutoka Ufilipino na kupelekwa nchini Marekani ambapo alikuwa chini ya ulinzi mkali wa askari tangu kukamatwa kwake hapo Julai 2019. Abdullahi anatuhumiwa kula njama za kutaka kuiteka nyara ndege ya abiria na kuiangusha kwenye majengo nchini Marekani, ikiwa ni sehemu ya njama iliyoongozwa na viongozi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Abdullahi anadaiwa kupata mafunzo ya urubani huko nchini Ufilipino. Abdullahi anashtakiwa kwa makosa 6 yaliyofunguliwa Jumatano na akitarajiwa kufikishwa kwa jaji wa serikali huko New York. Mashtaka dhidi yake ni pamoja na kutoa msaada kwa taasisi ya kigaidi ya kigeni, kula njama za kuua raia wa Marekani na kuteka nyara ndege ya abiria na kuharibu majengo. Maafisa wa Marekani wanasema Abdullahi alijiandikisha katika chuo cha ndege huko Filipino 2016 na mwishoni alimaliza sifa ya kupata leseni ya majaribio kwa lengo la kwenda kutekeleza shambulio la kigaidi kama lile la Septemba 11. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Reuters, Abdullahi hajakiri shtaka lolote lile linalomhusu, lakini wakili wake wa utetezi alikubaliana na jaji jana Jumatano kwamba bwana Abdullahi atasalia kizuizini mpaka ambapo itasikilizwa kesi yake mwezi Januari 2021. Kwa mujibu wa FBI, wanasema mshukiwa alikuwa akipata mwongozo kutoka kwa viongozi waandamizi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab kutoka nchini Somalia. Mamlaka zinaeleza kwamba mshtakiwa huyo alitekeleza pia shambulizi la kigaidi lililofanyika nchini Kenya jijini Nairobi kwenye moja kati ya hoteli za kifahari 2019.
Ni Omari Mkambara.
Omari mwenyewe huyu hapa kashafika.
Ni yeye mwenyewe.
Tuelekee viwanjani ambako leo atatupa dondoo za michezo ambazo zilijiri. Karibu sana Sheikh Umar.
Shukrani sana. Na nianzie pale nchini England ambako Arsenal the Gunners wakicheza pungufu wa mchezaji mmoja baada ya Brazil Gabriel kutolewa nje, walienda sare ya goli 1-1 na Saint ya Southampton, na hivyo Gunners wanasalia kwenye nafasi ya 15 ya msimamo wa ligi wakiwa na alama 13, wakiwa wamefungwa michezo 7 mpaka sasa, sare mara 2 na wakishinda michezo 4 peke yake.
Kunjuka.
Leeds United wao walitakata ushindi wa goli 5-2 dhidi ya Newcastle United, wakati Leicester City akiwa nyumbani King Power akilala mbele ya Everton kwa kuchapa goli 2-0. Fulham na Brighton mechi ikamalizika kwa sare ya bila kufungana. Goli la dakika za usiku la Bobby Firmino likawapa ushindi Liverpool goli 2-1 dhidi ya Spurs, na hivyo Liverpool anaendelea kuongoza ligi kwa alama 28, huku Spurs akishika nafasi ya pili kwa alama 25, huku meneja wa klabu ya soka ya Spurs Jose Mourinho akisema mechi hiyo ilimalizika kwa timu bora kufungwa. Sasa sijui ilikuwaje kwa timu bora ikafungwa. We lost the game but I think
Karudi babu.
but was too bad, too bad. But I told Klopp, my better team was lost.
Wacha.
Au sivyo bwana, ni hivyo. Lakini West Ham United wakaenda sare ya 1-1 na Palace, wakati Aston Villa na Burnley watakuwa wanashuka dimbani leo usiku. Sheffield United watakuwa wanawaalika vijana wa Ole Gunnar Solskjaer Manchester United. Pale nchini Hispania, FC Barcelona imeendelea kujikongoja baada ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Real Sociedad, na hivyo basi wanashika kwenye nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 20 baada ya kuwa wamecheza michezo ndio wana alama 20 wakiwa nyuma kwa alama 6 dhidi ya vinara wa ligi hiyo Atletico de Madrid, vijana wa Diego Simeone El Cholo. Lakini nchini Tanzania ni kujuzi hapo jana Simba Sports Club walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC ama Kino Boys kwa penalti ya Meddie Kagere, na hivyo Simba wanajikita kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 32 baada ya kucheza michezo 14 wakizidiwa na watani wao wa jadi Yanga wenye alama 37 kileleni baada ya kuwa wameshuka dimbani mara 15 na akiwa wako mbele kwa mchezo mmoja dhidi ya Simba Sports Club.
Naam. Naam.
Hiyo ni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ni kujuze kule nchini Marekani maandalizi ya msimu mpya wa ligi ya mpira wa kikapu ya NBA yanaendelea, ambako kuna michezo inaendelea kuchezwa na mchezo mmoja umekwisha kumalizika hivi karibuni kwa maana ya alfajiri hii, ambako New York Knicks waliweza kuwachapa Cleveland Cavaliers kwa vikapu 103 dhidi ya vikapu 95 ambavyo Cavaliers walipata.
Naam.
Lakini mchezo unaendelea kwa sasa ikiwa ni kota ya 4, Oklahoma City Thunder, timu ya zamani ya Mtanzania Hasheem Thabeet, wako nyuma kwa vikapu 101 dhidi ya vikapu 124 vya Chicago Bulls.
Ndio.
Denver Nuggets wako dimbani kwa sasa ikiwa ni mapumziko dhidi ya Portland Blazers, ikiwa Portland Blazers wako nyuma kwa vikapu 69 dhidi ya vikapu 50. Lakini Phoenix Suns wanacheza na LA Clippers na LA Lakers kumradhi, lakini mechi hii iko mapumziko kwa sasa kwa maana ni kota ya tatu, ikiwa Suns wanaongoza kwa wako nyuma kwa vikapu kumradhi, vikapu 53 dhidi ya vikapu 44. Hayo ndio matokeo katika michezo hiyo ya kikapu ya kule Marekani.
Naam.
Lakini kwa haraka haraka naweza nikakwambia Juventus wameanza mazungumzo na wakala wa Paul Pogba, Mino Raiola, ili kuweza kuhakikisha nyota huyo anarejea tena kwa La Vinci Signora Juventus kuweza kwenda kuwatumikia. Chelsea, mchezaji wake Fikayo Tomori anakaribia kuelekea Leeds United katika dirisha ambalo litafunguliwa mwezi Januari. Lakini ligi kuu ya Tanzania bara au nchini Tanzania pia dirisha la usajili liko wazi, kwa hiyo ruksa kwa watu wanataka kusajiliwa.
Naam.
Aha, wewe unataka kusajiliwa timu yoyote?
Mwenzangu na uzee huu.
Mambo kangaje huenda akaja umeagana na nyonga.
Mashallah, inshallah nitaagana nayo tu, lakini ipo.
Haya, kwa heri.
Habari kuu asubuhi ya leo, shirika la afya duniani WHO lasema timu ya wataalam 10 wa kimataifa mwezi ujao watakwenda katika mji wa Wuhan nchini China kuchunguza chanzo cha virusi vya korona. Majimbo 4 kaskazini mwa Nigeria yafunga shule zote kufuatia tukio la kutekwa nyara kwa mamia ya wanafunzi katika jimbo la Katsina. Cholo Abdi Abdullah, raia wa Kenya anayetajwa kuwa miongoni mwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab, apelekwa mjini New York kukabiliana na mashtaka yake. Nayo idhaa ya Kiswahili ya BBC hivi leo inaanza mfululizo wa makala maalum za mwishoni mwa mwaka, na kwa kuanzia tutaangazia uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Idhaa ya Kiswahili ya BBC kuanzia leo itaanza kukuletea makala maalum za matukio makubwa yaliyojiri kwa mwaka huu 2020 unaoelekea mwishoni. Na leo tunaanzia nchini Tanzania tukiangazia uchaguzi mkuu uliopita ulikuwaje. Mwenzangu Yusuf Mazimu ameandaa makala ifuatayo.
Tunashangilia kishindo cha Rais Magufuli kwa sababu wananchi wameamua kuchagua maendeleo kwenye nchi yetu.
Tanzania imefanya uchaguzi wake mkuu Oktoba 28 mwaka 2020 na Rais John Pombe Magufuli akachaguliwa kwa mara ya pili kuongoza serikali ya awamu ya tano ya nchi hiyo baada ya kushinda kwa asilimia 84 ya kura zote.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais Jamhuri ya Muungano
Kuapishwa kwa Rais Magufuli kukaashiria kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa sita wa kidemokrasia tangu mfumo wa vyama vingi uasisiwe nchini humo mwaka 1992.
na kwamba nitawatendea haki watu wote
Chaguzi zote zilizopita nchini Tanzania zikiwemo za wakati huo wa chama kimoja, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulikuwa ni uchaguzi ambao umeacha maswali mengi zaidi kuliko majibu. Na hayo maswali ndiyo ambayo yanatuleta pamoja katika makala hii maalum kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Mimi ni Yusuf Mazimu. Uchaguzi ni njia halali kabisa ya kidemokrasia ya taifa moja kupata viongozi wake kwa mapenzi ya watu. Watu wenyewe ni wapiga kura. Tanzania walipiga kura watu milioni 15 kuchagua rais kati ya wagombea 16 waliojitokeza, idadi ambayo ni kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini humo. Na swali hapa, idadi hii ya wagombea urais mwaka 2020 ndio ukuaji wa demokrasia ya kweli au kuna jambo nyuma ya pazia?
Maswali haya lazima yawepo na watu wengi lazima watajiuliza kutokana na wagombea kujitokeza au watu kujitokeza kwa wingi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini la muhimu la kuweza kufahamu hapa ni kwamba demokrasia sio idadi ya watu wala sio idadi ya vyama vinavyojitokeza kwenye uchaguzi. Swala la idadi ya watu ni kigezo kidogo sana kisichoweza kupima uzito wa demokrasia. Popote pale duniani demokrasia ni mfumo. Ni mfumo huru wa uchaguzi ambao unaruhusu mwingiliano au mtu kuweza kumchagua kiongozi anayemhitaji au anayemwona anafaa kulingana na sera zake, kulingana na wasifu wake na vitu kama hivyo. Lakini pia ni uhuru wa kujieleza, ni uhuru wa kuweza kuamua mambo gani ambayo yanaweza kufanyika na kwa wakati gani. Lakini mfumo huu pia wa demokrasia ni kwamba unasaidia watu au mtu kukubali kukosoa, lakini pia kukosolewa. Mfumo wa demokrasia unaruhusu watu kufanya majadiliano, watu kufanya mazungumzo, watu kushauriana na mambo mengine kama hayo. Na demokrasia nzuri ni ile ambayo mtu ambaye akishinda anakubali ameshinda, lakini akishindwa pia anakubali kwamba ameshindwa. Kwa sababu kwa kukubali kwake inasaidia kuondoa ile makando kando, lakini inasaidia kuondoa manunguniko katika jamii husika.
Wadadisi wa siasa kama huyu Beatrice Kimaro wanatoa picha ya kwamba demokrasia ni jambo pana pana zaidi, ni zaidi ya namba. Anazungumzia pia kuhusu ushindi usio na manunguniko. Sasa katika uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020 kumekuwa na manunguniko kadhaa kuhusu zoezi zima la uchaguzi na matokeo yake, manunguniko ya ndani na nje ya nchi.
Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi Zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo.
Na sisi kama viongozi hatukubaliani na hali hiyo, na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu. Na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Asante.
Viongozi wa vyama vya upinzani hasa vikubwa nchini humo wakiongozwa na Freeman Mbowe wa Chadema, Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, wote waligoma kuhusu uchaguzi ulivyokwenda. Na kwa upande wa CUF, mwenyekiti wake Profesa Lipumba akaenda mbali zaidi na kutangaza chama chake kutoshiriki tena uchaguzi nchini Tanzania.
Kutokana na mapungufu tuliyoyaeleza, kuanzia sasa CUF Chama cha Wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi.
Pamoja na yote hayo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, ambayo ndio msimamizi na mwendeshaji wa zoezi zima la uchaguzi nchini humo, ilisema ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki na imefuata sheria zote kwenye kusimamia uchaguzi huo. Lakini sio Tume tu ya Taifa ya Uchaguzi, hata Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Tanzania, ameweka bayana kwamba uchaguzi wa Tanzania 2020 ulikuwa huru na wa haki.
Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election. Give me one country. There's no country in the world which has conducted a perfect election. Perfect election is only conducted in heaven. Mataifa yote yanafanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wawazi, na sisi wa utulivu na amani.
Waangalizi wa uchaguzi nao wa ndani na nje, japo wanatofautiana, wapo waliosema macho yao yameona uchaguzi wa Tanzania 2020 ulikuwa huru na haki.
Wapiga kura walikwenda kwenye vituo wakiwa huru, hakuna aliyelazimishwa, lakini pia walikuwa na imani na namna mchakato mzima unavyoendeshwa.
Sasa pamoja na yote hayo uliosikiliza kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa, waangalizi pamoja na tume, kauli yao, swali linabaki ni kwa nini kuwepo na manunguniko kuhusu uchaguzi na matokeo yake?
Uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, mwananchi wa Tanzania wamchagua.
Katika uchaguzi huo, kama ambavyo awali nimekufahamisha kwamba CCM ama chama tawala cha Mapinduzi nchini humo kimejizolea wabunge wengi zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Na swali hapa wengi wanajiuliza, sura ya mijadala bungeni itakuwaje?
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba bunge lako tukufu lifahamu hakuna zao lingine lolote Tanzania lina export levy. Naomba hili lieleweke vizuri.
Mheshimiwa Spika, ili kuepuka miongozo mingi, naomba nianze na neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo mstari wa 8.
kwa sababu inaonekana
Kinachosumbua watu wengi au kinacholeta maswali haya mengi ni sababu kubwa ni mazoea. Wengi walizoea kuona sura zilizozoeleka za upinzani hasa katika kipindi cha miaka 10 kilichopita cha ubunge. Walikuwa na uwezo wa kuhoji serikali, lakini pia kama wana uwezo wa kuikosoa serikali pale wanapoona kwamba inabidi kufanya hivyo. Lakini kwa sasa hili ni tofauti, wabunge wengi wako na wa upande mmoja. Sasa tunakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba mijadala itaendaje, kwa mfano nani ataweza kuwa na nguvu hiyo ya kukosoa serikali kama ilivyokuwa bunge la lililopita la 11.
Ni maelezo ya Beatrice Kimaro, mchambuzi wa siasa za Tanzania, ambaye tunaye kwenye makala hii kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020. Na kukumbusha tena na tena, tunaurejea uchaguzi huu kama moja ya matukio makubwa ambayo yamejitokeza kwa mwaka 2020 katika ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Tumejielekeza zaidi katika maswali muhimu ambayo yameachwa na uchaguzi huu mkuu nchini Tanzania.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.